Bila shaka watu wengi wanahisi kuumbuka ama kupata ile aibu ya ndani kabisa, hasa wanapomuona ama kumtazama ama kushuhudia makuzi ya mtoto huyu wa kiume wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Nillan. Kama Nillan ni mtoto ambaye alipitia vita vikubwa sana wakati anazaliwa. Laiti kama angekuwa anaelewa na kutambua kipindi kile, basi hakika angechukia watu wengi sana. Kuna ule msemo wanasemaga usiyamalize maneno, yani bakiza, kwa sababu unapozungumza yote leo huwezi ukajua kesho itakugeukiaje na vitu vingine kama hivyo. Nazungumza kwa sababu ya kile ambacho kilifikiriwa na kudhaniwa huko awali kwamba huyu mtoto Nillan si mtoto Diamond Platnumz, ila Zari alipiga janja janja. Ni kwamba huyu mtoto alikuwa ni wa marehemu Ivan, yule ambaye alikuwahi kuwa mume wa Zari the Boss Lady, na wala hakuwa mtoto kabisa biological wa Diamond Platnumz. Na hata kwenye makuzi yake kweli alivyokuwa mdogo, sura haikuwako kabisa kwa Diamond Platnumz, haikuwepo kwenye familia ya Diamond kama vile ambavyo tulimuona Tiffah tangu anazaliwa. Hivi ushawahi kuzishuhudia picha za utoto za Tiffah wewe? Yaani kuna namna Tiffah tangu anazaliwa mdomo ulitutambulisha kabisa kwamba huyu ni Watandale, yaani huyu ni Diamond, haikuhitaji hata DNA. Lakini kwa mtoto Nillan bila shaka nahisi hata DNA ilipigwa jamani. Kwanza ni mtoto ambaye alikuwa na mwili, na ukizingatia Ivan alikuwa na mwili. Diamond na Zari kipindi kile walikuwa ni yani hawana hata mwili wembamba wembamba, inakuwaje sasa mtoto mnamzaa bonge? Lakini pia alikuwa ni mtoto fulani hivi ambaye uso wake umejaa, amenenepa nenepa na sura kama inaenda kwa Ivan. Kwa hiyo watu wakawa wanamwambia Diamond umepigwa, ni mtoto ambaye hata ukimtazama kwenye kupendwa hakuwahi kupendwa kama ambavyo anapendwa Tiffah ama alikuwa anapendwa Tiffah. Yaani kipindi hiki anavyozidi kukua huyo mtoto ndio kama familia inaanza kumuelewa hivi, licha ya kwamba bado hana kipaumbele kivile kwa namna ambavyo watu wanaona. Of course yake sawa, bila shaka watoto wanapewa kwa sababu Diamond ameshatambua kwamba wote ni watoto wake. Kwa hiyo hawezi hata kumhudumia Tiffah akamwacha Nillan, iko ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu wote ni watoto wa baba mmoja, lakini vile vile ni watoto wa mama mmoja. Lakini kile ambacho nimekusogezea mahali hapa ni umtazame huyu mtoto jinsi alivyo kwa sasa. Watu mpaka wenyewe wanadiriki kusema kwamba do, yani huyu mtoto ni sura, yani hawa watoto wote sura ni ya yani ni ya Mama Dangote, wamefanana sana. Lakini kuna namna Nillan anasifiwa kwa handsome, yani ni kijana fulani hivi, yani ukimtazama sijui kwa anapoendelea kukua itakuwaje, ikiwa sasa hivi ana umri wa miaka mingapi, kama 8 hivi. Yes, of course, lakini kuna namna anamwanya hivi ambao unajiuliza sasa mwanya akatoa wapi, lakini ukimtazama nyoa yake ama anavyonyoa hizi nywele, ni mtoto ambaye pia kuna kipindi cha nyuma hapo watu walikuwa wanamsema Zari kwamba wavalishe watoto vizuri, lakini alikuwa anasukwa huyu mtoto. Baadaye Zari akasema wewe usimsuke mtoto wa kiume, lakini sasa hivi hamsuki. Kuna kipindi alikuwa hamsuki, anamnyoa kawaida tu, mtoto anakuwa smart. Sasa hivi tena ameanza kufuga nywele hivyo, na hapo unamtazama namna ambavyo anazidi kuwa yani handsome fulani hivi, yani mzuri mzuri hivi, huku wengi sasa wakisema kwamba hawa ndio watoto wa bosi sasa tunaowafahamu, lakini pia hawa ndio watoto wanaosumbua mitandao. Lakini pia kuna namna wamefanana na Dangoteni kule, ama wamefanana na Mama Dangote, ama wamefanana na Diamond. Lakini pia unamtazama, ukitazama unamuona bibi, unamuona bibi ambaye ni Mama Dangote. Lakini pia kwenye hii video kuna namna unaona kabisa ule urafiki ama ile hali ya maelewano waliokuwa nayo wawili hawa, licha ya kwamba kuna muda wanazinguana. Unajua tena ndugu, kaka na dada mara nyingi sana, au dada kwa dada, makaka kwa kaka, yani watoto tu mkishaanza hivyo, yani mkisha, yani kuna kuwa gani ya muelewani elewani, yani huwezi ukaona kwamba watoto wanapendana. Yes, dakika mbili tu mshazinguana, bila shaka mnanielewa. Kwa kuna namna hata hawa pia wanazinguana, kama hapo mpaka mama yao akawapatanisha kuambia hivyo mpaka wakashikana mikono, lakini kuna kitu ambacho walikuwa wanagombania. Hebu tazama huu mlo ambao wanaula hapa. Tiffah nilikusogezea story yake namna ambavyo pia anazidi kuwa mdada, anazidi kuwa binti ambaye yani kuna namna anajipangilia mwenyewe mavazi kwa sasa, vishedoshedo havikauki kwenye mdomo wake. Udada unauona kabisa kwake, ni kama na miaka 18 hivi ama 16, wakati ndio kwanza na miaka 10. Lakini mbaba hapa naye pia tunamuona namna ambavyo anakuwa kwa kasi. Hawa ni watoto wa Diamond Platnumz. Comment ni nyingi sana. Watu wanasema kama huyo ameandika Tiffah can't withstand without mentioning her papa. Yani kwamba Tiffah muda wote hawezi kuzungumza bila kumtaja papa, bila kumtaja baba yake. Yani Tiffah unajua ni mtoto wa baba. Lakini mwingine alicomment akasema I see Mama Dangote in all their faces. Yani kwamba anamuona Mama Dangote kwenye nyuso zao ama kwenye uso wao wote wawili. Yani kwamba anaona ule mfanano wa Mama Dangote, kwamba Tiffah amefanana na Mama Dangote, Ama pia Nillan amefanana Mama Dangote. Mama Dangote huyu ni mama wa Diamond Platnumz. Mwingine akacomment akasema Nillan ni handsome jamani. Yeah, yani Nillan anakaa handsome fulani hivi amazing. Lakini mwingine alicomment akasema hawa ndio viboko wa bosi wangu. Mwingine akasema I like the way Tiffah called her brother baba. Lakini mwingine alicomment akasema Dina ya bilioni 1. Unaona. Mwingine akacomment akasema Tina ni. Huyu anasema I love your babies. Mwingine alicomment hapa akasema this anyway. Mwingine alicomment hapa akasema Nillan ni HB. Kwa hiyo watu wanamsifia Nillan kwa uhandsome fulani hivi. Mwingine alicomment akasema mashallah Latifa has grown, yani kwamba Latifa anakuwa. Unaona. Lakini mwingine alicomment akasema hey Tiffah girl, can you lower your voice, you are talking to your brother. Yani kwamba anamwambia unaweza kushusha sauti yako Tiffah kwa sababu hapo unaongea na kaka yako. Mwingine alicomment akasema social media we eat before you eat. Unaona. Mwingine alicomment hapa akasema Nillan is so cute. Yani kwamba Nillan anasifiwa kwa uzuri fulani hivi ama uhandsome fulani. Wanasemaga wanaume huwezi ukawaita wazuri. Yes. Lakini mwingine hapa alicomment akasema bro gonna have time sit down. Unaona. Lakini mwingine alicomment hapa akasema sasa hamjui kutofautisha Tiffah ni Mondi mtupu. Yani Tiffah amefanana na Diamond, yani ni Diamond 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 kweli kweli. Unaona. Mwingine alicomment akasema nani alisemaga maskini ndio tunapiga msosi picha. Unaona. Yaani kwamba kuna hii video hapa inaonyesha ni Tiffah na Nillan wanahangaika kupiga huo msosi picha, kwamba ati wanajua kwamba matajiri wakienda kula yani hawana hata mambo ya picha, wako busy na kula na kuondoka, kwa sababu ni vitu ambavyo ukivihitaji muda wote wanavipata. Lakini masikini ndio akienda sehemu zozote tu ni kujisnap ili waonekane kwamba nao wametoka town ama wamekula vitu vya ajabu. Mwingine amecomment akasema Mama Dangote mkubwa, lakini mwingine alicomment akasema Nillan ana akili sana huyu mtoto, yaani kwamba Nillan ako na akili alafu yuko very sharp na hana maneno ya kitoto kitoto. Unaona eh? Yani ana ile maneno ya kitoto kitoto na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba anyway mwingine alicomment akasema Nillan hataki kungoja picha hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema naona Nillan anakula chakula cha familia ya watu 6 huku Buza. Hiyo nyama huku kwetu ni ya mchana na usiku. Anyway, ndo hivi bana, hawa ndio watoto wa Diamond Platnumz na hii ni video ambayo wako pamoja mtu na dada yake, lakini tunamuona kabisa Nillan namna ambavyo mfanano unakuwa kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa bibi ambaye ni mama wa Diamond Platnumz. Hivyo kwa wale wote ambao walikuwa wakisema hivyo, lakini sielewi sasa hivi wakimuona mtoto anajisikiaje, unajua yani sielewi wakimuona huyu mtoto sasa hivi anajisikiaje, kwa sababu ni kama kuna kuumbuka fulani hivi mtoto, yani wala anaumbua mwenye muonekano wake si vile ambavyo watu wamekuwa wakifikiria. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutu.